Jumla ya watahiniwa 1,397,293 walisajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 742,690 sawa na asilimia 53 na wavulana 654,603 sawa na asilimia 47. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 97 sawa na watahiniwa 1,356,392. Aidha, kuna watahiniwa 40,901 sawa na asilimia 3 hawakufanya mtihani huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo. Kwa mwaka huu wa masomo 2023, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.96 na kufikia asilimia 80.6, ambapo watahiniwa 1,092,960 ya watahiniwa wote wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Asilimia 76 kati yao wamepata madaraja ya B na C. Aidha, masomo manne kati ya sita yaliyotahiniwa mwaka huu ufaulu wake umepanda. Kuhusu ulinganifu wa ufaulu kijinsia, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya, kwani wote wamepata ufaulu unaokaribiana wa asilimia 80.59 kwa wavulana na 80.58 kwa wasichana. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu za matokeo haya zinaonyesha kuwa ubora wa ufaulu kishule katika makundi ya umahiri kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 1.71 kati ya shule zote 18,314 zenye matokeo katika kundi hili, yani masomo ya maarifa ya jamii na stadi za kazi na uraia na maadili, ufaulu wake umepanda. Somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi umepanda kwa zaidi ya asilimia 6 na kufikia asilimia 77.4 ikilinganishwa na mwaka jana 2022. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limefanya vizuri sio kwa kupanda pekee, bali hata ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 9 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa somo la uraia na maadili, ufaulu umepanda kwa asilimia 0.6 na kufikia 82.12 mwaka huu. Kwa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la sayansi na hisabati nao umepanda kwa asilimia 2.5 na kufikia asilimia 74. Aidha, ubora wa ufaulu katika somo la sayansi na teknolojia umeongezeka kwa watahiniwa waliopata daraja la A na B hadi asilimia 28.11 ikilinganishwa na asilimia 26.32 ya mwaka jana. Kuhusu somo la hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umeshuka kwa asilimia 4.46 na kufikia 48.83 ikilinganishwa na mwaka jana. Katika somo la hisabati, asilimia 51 ya watahiniwa wote wamepata daraja la D. Hata hivyo, katika somo hili la hisabati, idadi ya watahiniwa waliopata gredi A imeongezeka kwa mwaka huu kwa asilimia 0.33. Hali kadhalika, idadi ya watahiniwa waliopata daraja la A ambao ndio la chini zaidi imepungua. Kwa hivyo, hisabati ndio somo lenye watahiniwa wachache zaidi waliopata gredi A, yani asilimia 0.15. Gredi A ni alama ya 0 mpaka 10.